Doumbia. Mohamed Doumbia, kama nilivyozungumza ni mchezaji mpya wa Yanga, na mimi binafsi naamini huu ndo usajili bora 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 wa Yanga ambao wameufanya msimu huu. Yes, wamesaini wachezaji wengi wazuri, wachezaji ambao wana uwezo, lakini tu mimi naamini Doumbia ni usajili bora bora wa Yanga ambao wameufanya. Ni aina mchezaji ambaye hajazungumzwa sana, watu hawajamzingatia sana kwa sababu amekuja kama free agent, lakini ligi ikianza akaclick, ni mchezaji ambaye ataimbwa sana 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 sana. Ni aina ya mchezaji ambaye one touch football, anacheza mpira wa kitabu, tunazungumza mpira wa kitabu. Ni aina ya mchezaji ambaye amepita ASEC Mimosas, amepita Majestic, amepita Sweden and then amekwenda Czech Republic, amecheza Dukla Praha, ametoka Dukla Praha amekwenda Slovan Liberec. Tukizungumza Slovan Liberec tunazungumza klabu kubwa pale Czech Republic. Achana na Slavia Praha, achana na Sparta Praha, achana na Viktoria Plzeň, lazima hapo uje kuitaja Slovan Liberec, lazima uje kuitaja Teplice, na timu nyingine ndo zinakuwa zinafuata kina Dukla Praha. Kwa hiyo mchezaji ambaye ametoka kwenye top 5 ya timu bora au top 4 ya timu bora pale Czech, sio mchezaji wa kawaida, na ni aina mchezaji ambaye alikuwa anaanza kwa maana ya regular starter. Sasa kilichotokea ni nini? Kulitokea mkanganyiko wa kimkataba baina yake na agent wake, kukawepo na ugomvi mkubwa sana. Kama unavyojua wenzetu, maagent wakikupeleka Ulaya and then wakikupeleka Europe and then kukatokea misunderstanding, ni rahisi kukurudisha Afrika. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilikuwa kimetokea kwamba Mohamed Doumbia amerudi nchini. Na Mohamed Doumbia, kwa taarifa nilizokuwa nazo, ni pendekezo la Stephane Aziz Ki. Aliwaambia mabosi wa Yanga kwamba bwana, kuna mwamba amemaliza mkataba huku, lakini ni bonge moja la mchezaji, mimi naondoka, make sure mnamsign Stephane Aziz Ki, I mean Doumbia. Then watu wakaenda wakapita naye shwa, wakamchukua wakamsign. Doumbia amekuja hapa nchini kabla hata mechi 4 za mwisho Yanga hawajamaliza msimu uliopita. Ndio maana mechi ya Dodoma na Yanga ile ambayo ilipigwa Zanzibar, niliwapostia picha Doumbia akiwa amekaa na Djigui Diarra. Wataonekana, baada ya kuonekana tuta generate pesa nyingi sana kupitia mauzo. Kwa hiyo Yanga wameinvest pesa kwa Kuma, wamemsign, wamemweka pale. Kuma ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri sana msimu uliopita. You see, alicheza vizuri sana na alikuwa ni mchezaji bora wa mwaka wa Stade Malien, na tunajua aliscore magoli 7 na assist 6. Ni moja kati ya hao wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana wa kucreate nafasi na kuscore magoli. Ukitazama aina yake ya uchezaji kuna utofauti na Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki alikuwa ni risk taker, ni aina ya mchezaji ambaye atapokea mpira, atatani, ataweka, Mzize kimbia, Pacome kimbia kwenye nafasi, fullback umeoverlap wewe ni yao yao, mpira anakuwekea kwenye half space, pita nyuma ya fullback, nenda kakutane na ile pasi. Huyo ni Stephane Aziz Ki. Ni aina ya namba 10 ambaye alikuwa ni risk taker, anapenda zaidi kuriski. Lakini ukimtazama Kuma, Kuma ni aina ya namba 10 ambaye ni ball to feet, anautaka zaidi mpira mguuni, akipokea atatani and then atawafuata wapinzani. Ni kama ambavyo walikuwa wanamuona Chama alivyokuwa anafanya kwamba ata receive and then atatembea. Sema utofauti wa Kuma na Chama ni kwamba Kuma yuko direct afu yuko quick, lakini Chama alikuwa ni slow but sure. Kwa hiyo unaweza ukaona utofauti wa mchezaji ambaye wamempata kati ya Kuma na Stephane Aziz Ki, au sio? Mbona mnacheka sasa wazee? Hatari sana. Okay. Kaka vipi? Huyu anauliza kuhusiana na nani? Guys, maswali yameisha eh? Aucho ameondoka. Ansi, tamka vizuri hilo jina. Mbona ametamka vizuri guys?
Haya basi ni anaitwa Cool Magic. Cool Magic. Basi mimi nitakuwa namuita Midfield Dynamo. Midfield Dynamo. Nikitaja tu Midfield Dynamo mtakuwa mnajua namzungumzia nani. Tayari Doumbia nime nani Musa Balakonte ni midfield general. Midfield general, afu Kuma ni midfield dynamo, au sio? Mpanzu wapi? Mpanzu yuko Bongo. Kaka vipi kuhusu Fei Toto? Umechelewa, nishazungumzia issue ya Fei. Yao Yao naye vipi? Yao Yao amerecover. Nadhani kwenye maandalizi ya msimu ujao atakuwepo. Asante kwa nickname. Boyeli ni mchezaji mpya wa Yanga kwa mkopo na ni pendekezo la mwalimu mpya kwa maana ya Folz. Yeye anadai kwamba anataka namba 9 ambaye yuko more vertical, yani movement zake anavyokimbia anakuwa amenyoka zaidi, analitazama goli, you see, kwa sababu yeye anaamini zaidi kwamba mshambuliaji ambaye analitazama goli anakuwa hatari zaidi. Kwa hiyo amemuona Andy Boyeli ni mtu sahihi pengine kuliko hata Sowah Jonathan. Kwa hiyo ni pendekezo lake, kinachosubiriwa ni kuona ni kitu gani ambacho atafanya uwanjani. Kuhusu Maema, okay, watu wanataka kujua Maema ni mchezaji wa namna gani. Nahodha wa timu ya taifa ya South Africa kuelekea michuano ya CHAN, miaka 29, mchezaji mwenye experience, very skillful, ni mtu ambaye anautaka zaidi mpira, ni aina ya versatile player. Anachokifanya Fadlu na aina ya uchezaji wa Maema ni kitu kile kile. Fadlu hahitaji kuwa na watu ambao wanaishi kwenye maeneo yao au kwenye position zao zile zile asilia. Hapana. Fadlu anahitaji fluidity. Anahitaji watu wajichanganye pale mbele. Winga wa kushoto, winga wa kulia, utaingia ndani kuungana na namba 10, wote mtakuwa mna rotate. Huyu akienda kushoto, huyu anaenda kulia, huyu akienda kulia, huyu anakuwa kati. Ukimtazama Maema ni versatile. Anaweza kucheza kama number 10, anaweza kucheza kama left winger na right winger. Kwa zile position zote tatu za katikati, kwa maana ya kiungo mshambuliaji, anazimudu vizuri. Kwa hiyo anaingia kwenye mfumo wa Fadlu moja kwa moja, na ni aina ya wachezaji ambao Simba wamekuwa wanawakosa, kwamba tayari wana experience, wanajua ni nini ambacho kinahitajika, lakini ni wazuri kweli kweli inapokuja swala la quality.